Ningeomba hawa watu, najua mko na details zao zote, wakiwa wamemaliza ile driving school, naye pia tuwe tumewalipia ile SHA ya mwaka mmoja mzima, kwa sababu najua kuna wengine hapa watashika na kuna wengine hawatoshika hapa, governor. Maanake hizo accident tutakazo kuzipata huko nje.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Your Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Mheshimiwa Mama Mishi Mboko, Mheshimiwa Majority Leader na ma MCA wote walioko hapa, mawaziri, ma chief officer, department mzima ya serikali ya kaunti ya Mombasa executive, wananchi watukufu, assalamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Mwanzo niseme pongezi kwa serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuleta mambo ya kufundisha watoto driving na wazee na akina mama na wale madisabled. Nikiangalia hivi mwanzo nimefurahi sana, manake naona kina mama pia wamekuwa considered kwa nambari kubwa zaidi, na wazee pia na vijana. So mimi nachukua fursa hii mwanzo kusema serikali ya kaunti ikiongozwa na Abdulswamad pamoja na serikali ya County Assembly, hii kazi mumefanya ni kazi mzuri sana, kwa maana ukipatia mtu driving license aweze kujifundisha alafu apate driving license, itakuwa umemwanzisha mahali kidogo katika maisha pale mbele. Mimi nakumbuka hata mimi nikiwa mdogo mwanzo nikianza kujifundisha gari nilikuwa ninaibaiba tu mara huku mara nikipata rafiki ninajifundisha kidogo, lakini nilipenda sana kupata opportunity ya kwenda kwa driving school ili niweze kujua kuendesha gari ni vipi. Lakini nyinyi mlioko hapa na wengine ambao nafikiri hawakuweza kufika, ningeomba vile mumepata hii opportunity, kuna wingi kule nje ambao wanatamani wangekuwa hapa lakini hawakuweza kupata. Na sababu hawakuweza kupata si kwamba sisi tuliwanyima, ni kwa sababu zile resources ambazo tunazo sio nyingi sana, lakini kile kidogo ambao kilioko nyinyi mumeweza kubahatika mkapata. So mimi nawaomba msidharau hii kitu. Mkiwa munaenda kufanya driving, muhakikishe zile classes mumeenda, muwe mumeenda zote, hata kama ulikuwa unajua kuendesha kidogo huko nje, lakini nenda kwa hizo classes. Maanake tunaambiwa kuna classes karibu 20 mtakuwa mkienda kuendesha magari. So muhakikishe mumeenda, kwa sababu kuna watu wengi wako nje wanatamani wawe na hiyo opportunity. So please, nawaomba kina mama na ndugu zangu, msidharau hii kitu, muende mumalize. Alafu ukiangalia ule mfano ambao sisi tumefanya kama county government ni tofauti na zile zingine zote ambazo zinafanya. Sisi tumehakikisha ya kwamba unaenda kufundishwa na ukimaliza unapatiwa license ya miaka 3. Pigeni makofi bwana governor. Hakuna ile mambo unaambiwa sijui hapa utafundishwa alafu wewe utajitolea sijui ndio ukalipe driving license ile 3,050. Hapa tumesema tunakulipia kila kitu. Alafu naye hapa tumesema ya kwamba hizi driving school ambao wamebahatika kupata hizi kazi, usitoe mtu kule Mwakirunge ukamleta town hapa ati aje kuangalia kuja kufundishwa hapa.
Gavana amesema, akawaambia waziri na chief officer pamoja na timu yake kuhakikisha hawa watu wa driving, kama mtu yuko Mwakirunge anapelekewa pale pale lessons Mwakirunge, kama mtu yuko Likoni anapelekewa pale pale Likoni. Tunataka kuona wanafunzi wanabebwa na gari nyumbani kwao pale nje. Hatutaki kusikia mwanafunzi anaambiwa sijui njoo town huku, kwa sababu fare nayo pia iko juu, si ndio? Ama mwasemaje? Sasa mimi nilisikia gavana akitoa hiyo amri hapa, lakini atakuja kuzungumza yeye mwenyewe. Nikimalizia haya, nikimalizia ndugu zangu, nawaambia tena, hii opportunity ambayo mumepata, jamanini, msidharau. Nawaomba, kuna watu wengi huku nje wako ambao wanatamani wawe hapa leo, msidharau, kwa sababu nyinyi mkishikana ndio pia mnatutia sisi morali. Next time tunajua kweli hii kitu imeleta manufaa kwa wananchi. Nikimalizia, Your Excellency Governor, ningeomba hawa watu ambao wanaenda driving sahihi, kuna ile program yako ambayo tulikuwa tukifanya ya NHIF, na sahihi hakuna tena NHIF, tuko na SHA. Ningeomba hawa watu, najua mko na details zao zote, wakiwa wamemaliza ile driving school, naye pia tuwe tumewalipia ile SHA ya mwaka mmoja mzima, kwa sababu najua kuna wengine hapa watashika na kuna wengine hawatoshika hapa, governor. Maanake hizo accident tutakazo kuzipata huko nje, Mungu atustiri, lakini najua nyote mtashika, si ndio? Haya basi, so kwa hayo mengi, nimeambiwa kuna mheshimiwa 1GB ameingia sahihi, nafikiri alikuwa huko mtaani anapanga panga kidogo. Mheshimiwa yuko hapa? Mheshimiwa 1GB yuko hapa pia, mumsalimie jamaa. Makofi ya 1GB yako wapi? Bas, sasa mimi nafikiri kwa sababu ya wakati na unajua gavana alikuwa na shughuli zingine huko, ndio maana kidogo akawa amechelewa, akanambia mimi nifike hapa mapema ni waangalie, si ndio? So nitampatia nafikiri ratiba kwa mheshimiwa Mishi ama sijui ni waziri anaongea. Waziri hujaongea? Ushaongea? So nitampatia waziri, lakini leo vile naona hapa watu wana furaha, gavana, nafikiri hata haina haja leo kuwapatia kitu hawa, si ndio? Si mko sawa leo eh? Jamaa, si mshapata driving license kweli? Haya, wacha basi nitamkaribisha waziri, alafu hayo mengine tutaangalia. Asanteni na Mungu awabariki.